Naam, habari gani mwanafamilia, karibu sana ndani ya Mkubwa Media. Hapa ninakuletea habari kuhusiana na rekodi aliyoiweka Harmonize kupitia ngoma yake ya Me Too. Ngoma hii ameshirikiana pamoja na Abby Chams. Sasa kwenye hii ngoma kuna rekodi nyingi sana nimekuwa nikikuwekea hapa na kama shabiki umekuwa ukitazama. Nashukuru kwa hilo. Lakini sasa kwa mtu ambaye afahamu ni kwamba ngoma hii imeweza kufanya makubwa sana katika upande wa Shazam. Shazam ni platform ambayo tunaona watu wamekuwa wakistreams ngoma au sio, lakini pia kwa upande wa Harmonize ameweza kufanya makubwa katika upande wa Shazam katika nchi mbalimbali duniani, yani sio Tanzania tu, yani dunia nzima umeona. Sasa kupitia Konde Gang wakaandika kwamba Me Too chart position Apple Music, iTunes and au sio, yani katika hii ngoma imeweza kufanya vizuri katika Apple Music, iTunes na Shazam. Sasa hapa ukiangalia katika Apple Music ngoma hii katika nchi ya Tanzania inashika namba 2. Inashika namba 2, Uganda inashika namba 3, Kenya namba 14, Namibia namba 17, Sierra Leone namba 20, Zimbabwe namba 33, Malawi 35, Liberia 40. Lakini katika upande wa Shazam ngoma hii imefanya vizuri. Uganda iko namba 2, Zambia iko namba 3, Kenya iko namba 5, Tanzania namba 14, Mozambiki 118 na Kameruni 152 kwa zile top 200, yani top yani nyimbo kali 200 bora katika upande wa Shazam. Kwa hiyo tunaona mpaka Cameroon, Afrika ya Magharibi ngoma hii inafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hii ni rekodi kubwa ambayo ameweza kuiweka sio Tanzania tu, mpaka Zambia, Kameruni, Msumbiji. Lakini pia ukiangazia katika upande wa iTunes, tunaona Kenya ni ya 15. Ehe, lakini pia Namibia inashika namba 39, alafu Botswana inashika namba 54, alafu Uganda inashika namba 59. Kwa hiyo unaona sio mtu wa kubahatisha. Hapa nimekutajia nchi zaidi ya 15 ambazo tunaona ngoma hii inafanya vizuri. Kwa hiyo tunaona ngoma hii imeweza kuweka rekodi kubwa sio tu kwenye Shazam lakini pia kwenye Apple Music, iTunes pamoja na Shazam. Kwa hiyo hizi ni platform ambazo wasanii wanaingiza pesa ndefu sana kwa sababu watu wakistreams huko inafanya ngoma hii kuweza kumuingizia mapato kama msanii, lakini pia kuweza kumpa pesa ambayo inamfanya kuweza kujiandaa kufanya project nyingine ambazo zitakuwa bora zaidi ya Me Too. Una maoni gani kuhusiana na uwezo au rekodi ya Me Too? Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.